Video hii inayomuonesha mrembo NANA na MEJA-KUNTA, msanii wa Singeli kutokea 255, imekuwa na trend sana mtandaoni. Unafahamu hivi karibuni, by the way, kabla ya video hii kuonekana leo, NANA alishaonekana pia na Ibra, kama unaikumbuka hiyo esco, kwenye gari wakawa wanapiga story na nini kidogo, video fulani vifupi, na alikuja hapa akafanyiwa interview, akazungumza, akasema kwamba hawapo kwenye mahusiano na Ibra, ila chochote kinaweza kikatokea, au sio? Sasa leo tena ameonekana yuko na MEJA-KUNTA, na video hii of course imepostiwa kwenye fan page, sio official page ya kwake NANA. Unajua sasa hivi ukienda Instagram kuna page nyingi sana ambazo zinatumia jina la kama la kwake na zina followers wengi sana. Yeye ameweka picha tu, lakini hii video ipo kwenye moja ya hii fan page. Hebu asikilize kwanza hiki ambacho anakiongea.
Sasa hapo nakuweka hivi hapo ndo.
Tumbo linafika huko. Mimba nimezima.
Jamani, bibi wangu ana mimba. Ndio mimba hii mimba yake ya pili. Na mimi ndo mtoto wangu wa pili, nategemea kutoka kwa. Tunataka mtoto wa mimi, nataka mtoto wa kiume, wewe unataka mtoto wa kike.
Na mimi mtoto wangu wa pili wa kike.
Sasa tunaomba Mungu ipatikane mapacha. Mapacha ambao mmoja atakuwa wa kike, mmoja wa kiume.
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Kwa kila mtu atakuwa na choice yake ambayo anataka.
Ana choice yake ambayo ameitaka.
So tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amin.
Sasa kwenye hiyo video namsikia MEJA-KUNTA anamwambia NANA kwamba anasema kwamba NANA ni mjamzito na wanaomba wapate mapacha ili waweze kugawana, kila mtu apate chaguo lake. So maybe kwa haya maneno ambayo anaongea kwamba wanataka kutuaminisha kuwa NANA na MEJA-KUNTA wapo kwenye mahusiano.
Yeah, kwa ambacho wamekisema wao, umeona mpaka mtu anakuwa ana ujauzito wa mtu mwingine, pengine ndivyo, lakini kwa kiasi fulani mtu kama Meja nadhani watu wanamuelewa bwana, umeona eh? So mimi kwa upande wangu siamini sana kama ni kwa 100% inawezekana ikawa na ujauzito wa MEJA-KUNTA, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana, hatujawahi kuwaona kama na ukaribu huo mkubwa sana eh. Kwa hiyo labda inawezekana, hatuwezi pinga, labda ilikuwa siri siri, kimya kimya, ili kwamba isiwe mitandao, wakawa na mahusiano ya chini chini, lakini naona pengine labda kuna kitu ambacho kinafanyika hapa, sio sana, inawezekana ni ujauzito.
Lakini unafahamu NANA na mtoto na hata kipindi ambapo amepata ujauzito zilianza tu kuonekana picha, yeye mwenyewe akawa msiri sana. So kiufupi ni mtu ambaye amekuwa mambo yake low key, yani hapendi kuyaonyesha sana sana, especially haya masuala ya watoto na vitu vingine. Lakini ukiacha hivyo, MEJA-KUNTA hivi karibuni tena ilikuwa inasemekana kwamba yupo na Karen, mtoto wa Gardner G Habash. Yeah, na wengi wakaanza kuamini kwamba maybe yuko wapenzi na vitu vingine kutokana na hizi drama ambazo zimekuwa zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So leo tena linakuja kuibuka jambo kama hili ambalo of course linafanya watu waendelee kujiuliza ni kweli ama tu ni mambo haya ya mjini. Pengine walikuwa location wanafanya video, kwa sababu unafahamu NANA anaonekana kwenye video, ni model huyu ambaye amekuwa akionekana kwenye video nyingi sana ambazo of course ndo zimempa umaarufu mkubwa. So leo Meja ambaye naye tumemuingiza kwenye list ya wale maguji wa kiki, sio? Kwa sababu kama mtu aliweza kutengeneza kifo hewa, kifo fake, unaweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza ka sacrifice career yake kwa ajili ya kufanya vitu vingine tu, pengine mambo yake yaende, unanipata vizuri.
Yeah, Meja mwana wa Kunta. Hatari.
So hii pia nadhani inawezekana ikawa pengine kuna chochote kitu ama ni yale yale mambo ambayo tumezoea kuyaona siku zote, kwa sababu unajua kuna muda inawezekana vitu vinatokea ni vya uhalisia, ni vya ukweli kabisa, lakini ni ngumu kuamini kutokana na kwamba matukio ama mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwa hawa watu maarufu yamekuwa mengi, mwisho siku yanaishia kuonekana kwamba ilikuwa ni maigizo tu. Lakini kwa hii kidogo maswali yanakuwa ni mengi.
Yeah, hii mwanangu lazima tujiulize kwa sababu mvua imenyesha bila mawingu kutanda. Yeah.
Kwa nini? Maisha nini?
Hatujai kuona ukaribu, yani usijua zile kama umeshangaa tu pap. Ni mjamzito, mmiliki ni MEJA-KUNTA ghafla sana. Na MEJA-KUNTA ni msanii wa Singeli ambaye tangu watu wameanza kumfahamu kwa ukubwa ule amekuwa na hizo skendo za hapa na pale. Kama unakumbuka kuna wakati ilizungumzwa kwamba yeye na Wolper walikuwa katika mahusiano, unaona imekuja kuja imeendaenda, juzi kati hapa Karen wa Gardner, leo tunaona video na NANA. Kwa hiyo ni msanii wa Singeli ambaye amekuwa akihusishwa sana na mahusiano na wasanii wengine maarufu. So anaonekana kabisa yeye mwenyewe pia anatembelea upepo, amekuwa mjanja kidogo. Yeah.
Kitu ambacho mimi nakipenda kwake na naweza kusema kitamfanya awe mkubwa ndani ya muda mfupi ama kwa hii miaka ijayo kitamkuza zaidi.
Kutokana na historia ya wasanii wengi ambao pengine wamekuwa wakijihusisha na hizi drama za mahusiano na watu maarufu na vitu vingine kama hivyo, wamefanikiwa katika njia hii. So hata yeye mwenyewe unaona the way ambavyo ikitokea maswala kipindi kile issue ya Wolper, inawezekana pengine hata haikuwa kweli, lakini nakumbuka kuna interview alifanyiwa akasema yes, Wolper alikuwa mpenzi wangu, akakubali hiyo kitu. Kwa Karin nayo muona amepita nayo hivyo hivyo. NANA sasa hivi imekuja hii. So ni mtu ambaye amekuwa anaweza kusema anachangamkia sana hizi fursa zikija mbele yake, basi huwa alazii damu kabisa, au sio? Na ukiangalia kwenye hii video unaona kama NANA kidogo au ni nguo alovaa, kitumbo kama kina kimejaajaa hivi, ama ni shibe ama ni nguo.
Itakuwa nguo au kashiba.
Macho yako unaona kweli vizuri?
Unajua kama topic ilikuwa ni ujauzito, lazima uweke mazingira. Hata watu wakiona waone kweli pale kuna kitumbo fulani hivi. So labda kashiba shiba kidogo, chips za daa, unajua. Inawezekana.
Hebu niangalie kwanza comments ambazo zimewekwa kwenye hii post ambayo imewekwa, of course kama nimekueleza kwenye fan page. Huyo ameandika of course kaandika neno baya hapa. Kwani siku hizi kiki ndio dili hapo mjini? Mbona mtoto wa kike anakuwa rahisi rahisi hivi kwa kila mwanaume? Sisi kwa dini yetu sidhani kama hiki ni kitu sawa kwa mtoto wa kike kushikwa hivyo. Anyway, tuache, ni mambo ya wasanii hayo. Mwingine ameandika huyu MEJA-KUNTA au macho yangu jamani? Si ndo huyu alikuwa na kiki ya kufariki kipindi kile, leo ameingia huku. Haya mapicha picha naona kabisa yakiendelea. Mwingine ameandika hizi ni sifa gani za kipuzi? Hebu jiheshimuni nyinyi wasanii. Mambo gani? Kwani mumeo uliozaa naye anaona mambo haya? Mwingine ameandika ulisema hutatumika tena. Sasa mbona naona umeanza mambo haya MEJA-KUNTA, kulikoni? Wewe NANA huyo hakufai na hajui ulivyo mzuri, hata kuumiza tu bure, usijichanganye ukaingia ukazama hapo na kuonea huruma. Mwingine ameandika kwani Baba Naim vipi, kapigwa chenga au? Baba Naim ndo yule jamaa ambaye amezaa naye. Watu wengine ovyo jamani, kwani hamjui kuficha mambo yenu siri? Sasa mnatuambia masuala ya ujauzito tugundue nini? Mwingine ameandika Manifongo na Sholo Mwamba wote nao mambo yao yalikuwa kaandika comment mbaya huyu mwishoni hapa. Anyway, mpaka MEJA-KUNTA naye kweli hii dunia imeshakwisha. Mwingine ameandika dada wewe ni mrembo lakini sasa kwa nini na MEJA-KUNTA naye mzee wa Singeli kweli? Mwingine ameandika unaniumiza sana na mimi nakupenda ila sijawahi kufurahia hii tabia ya wewe kuexpose hizi video. So unaona baadhi ya mashabiki ambao of course wanaandika, wengine wakielezea hisia zao kutokana na hii video ambayo inaonekana ya MEJA-KUNTA na NANA.
Watu waiomba omba mapacha wa kike na wa kiume, kila mtu anagawana.
Bashiru na nani? Bashiru na nani hapo mfano?
Na mwanamvua. Mwanamvua wa kike, Bashiru wa kiume. Si ndio inawezekana hivyo, Bashiru ni mwanamvua. Wako Bashiru.
Anyway, tukuachie wewe hapo tuambie unaionaje hiyo video, unachukuliaje of course ukizingatia ama ukikumbuka historia ya MEJA-KUNTA. Jaribu ku throwback matukio yake, alafu na hiki ambacho unakiona sasa hivi hapa kwenye hii video yake na mrembo NANA. Unadhani kweli inaweza kuwa ni mahusiano? Na ukiangalia muonekano wa NANA hapo kwa maana ya kitumbo, unajua kuna watu wengine wana experience, wanaweza kumtambua mwanamke mjamzito kwa kumwangalia tu, au sio? Unafikiri kweli NANA ni mjamzito? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.